Neema yako.
Namshukuru Mungu ni njema sana.
Karibu sana.
Asante. Ndugu msikilizaji, ninakusalimia katika jina la Yesu aliye hai. Ninaamini kwamba Jumapili yako imekuwa ni njema na Mungu amekuwa pamoja na wewe. Na sisi kwa upande wetu Jumapili yetu imekuwa ni njema sana. Tumemwona Mungu akituhudumia, tumemsifu Mungu, tumemwomba Mungu na kila kitu kiukweli kimekuwa super, kimekuwa vizuri. Na hongera kwa kuwa na wiki njema, kwa kuwa na wiki iliyopita njema sana. Naamini Mungu amekuwa pamoja na wewe siku zote. Na sisi pia tunamshukuru Mungu sana, amekuwa pamoja na sisi, ametuongoza katika kila kitu tulichokifanya. Hakika tumeona tunaishi kwa neema na Mungu anaendelea kutupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki iliyopita tumeendelea na somo, wiki kadhaa sasa zinaendelea kwenda. Tunaendelea kuzungumza kwa habari ya thamani ya wokovu. Na kabla sijaendelea, ninaomba tuombe alafu kisha tutaendelea. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni rafiki mwema, tena ni msaada wa karibu. Hapana Mungu aliye kama wewe, hapana Mungu mwenye nguvu kama za kwako, hapana Mungu mwenye uweza kama wa kwako. Mamlaka na heshima vyote ni mali ya kwako. E Baba, tunakutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Ninaomba wakati na majira haya, zungumza na watu wako, na kila atakayelisikia neno lako hili, kwa jina la Yesu ninatamka uponyaji na kufunguliwa. Yesu ukafungue masikio yake ya ndani, akasikia na kuelewa kile ambacho unazungumza, na utakachokizungumza kikampe hatua nyingine katika kukuamini wewe, katika wokovu, katika kukutumikia wewe. Katika jina la Yesu Kristo ninayaachilia yote mikononi mwako, nikiomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Wiki iliyopita tulikuwa tukizungumza habari ya mwana wa Mungu, kufanywa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumezungumza somo hili la wokovu na nazidi kukusisitizia tena, hatuna habari nyingine nyingi sana ambazo zingeweza kukufariji sana na kukutia moyo. Hatuwezi tukakwambia ubarikiwe, uwe na mapesa mengi, uwe na nyumba nyingi, uwe na magari mengi, uwe na viwanda vingi, uwe na mashamba mengi, kama hatujakwambia habari za wokovu. Kwa sababu ukiwa na hivyo vyote alafu ukawa huna Yesu, hiyo ni sawasawa na hamna kitu, ni sawasawa na sifuri. Kwa sababu hivi vyote unavyoviona vitakwisha muda wake. Wewe utakufa, utaviacha, watatumia wengine. Kuna kawimbo wanaimba, uzuri wako wewe ni wa muda mfupi sana, ukisha kata roho ni mwisho wa kujipamba. Maana yake kila kitu ulicho nacho ni cha muda mfupi. Biblia inazungumza inasema hivi, maana umri wa mwanadamu ni miaka 70, 80 akiwa na nguvu, baada ya hapo anakufa. Sasa kwa nini ufe ukaviacha hivyo vyote alafu huko unakoelekea usiwe na msingi? Maisha ya baadaye ndo maisha ambayo yana umilele ndani yake. Hicho kinachozungumza, hiyo nafsi yako iliyo ndani yako itakapo achana na mwili, maana tunapozungumzia kifo tunazungumzia mwili kutengana na roho. Sasa inatengana na mwili, unabaki unaoza, watu wanaimba twalimenye loli, wanakufukia chini, fuingili zinatoka, mafilifili yanatoka, unaanza kunuka huko chini, baadaye hivyo hivyo hivyo, mchwa watakula, watamaliza mpaka mifupa, lakini roho inatoka inaenda huko kusikojulikana ambako wewe sasa hivi hukuoni. Na ndio maana yamkini kwa sababu hukuoni, ndio maana unalewa, ndio maana unazini, ndio maana unapiga, ndio maana unasengenya, ndio maana unakuwa katili, ndio maana unaua, ndio maana unaiba, unakuwa jambazi. Sasa ungejua, hata ungeonyeshwa kwa kiasi kidogo tu huko unakoelekea baada ya kuyafanya matendo mabaya, hakika nakwambia ungeokoka. Lakini pia kama ungeona uzuri wa huku ambako tunakwambia, hakika rafiki yangu usingechelewa kuokoka. Na mimi nikushauri tena mwanzoni mwa kipindi hiki sasa ya kwamba ni muhimu sana ukampa Bwana Yesu Kristo maisha yako. Ni muhimu sana ukampa Yesu Kristo maisha yako. Kitabu cha Yohana sura ile ya 10 mstari wa kuanzia wa 9 mpaka ule wa 12, mstari wa 11, Biblia inasema mimi ndimi mlango. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka.
Ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema, na mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Maneno haya alikuwa anayaongea Yesu Kristo kwa habari ya wito wa kuingia katika uzima wa milele. Rafiki, ndugu yangu, ninakusisitizia tena, tungekuhubiria sana na tungekuombea, mkini kweli Mungu angekubariki uwe na magari na majumba, lakini maisha ya hivyo vyote pasipokuwa na wokovu halisi, pasipokuwa na Yesu Kristo ndani yako, haufai kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na anaendelea mstari wa 12, anasema mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo mimi. Nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wapo wengine, na nimewaambia kitu kimoja. Nilikuwa naongea na mtu mmoja wiki iliyopita, nikawa namzungumzia, namwambia kwamba rafiki yangu, kikubwa unachotakiwa kukifanya katika swala la wokovu, katika haya tunayokuambia, ndio wokovu halisi, na ndivyo Yesu alivyotuagiza kufanya. Kitu kingine kilicho tofauti na hiki ambacho kimeandikwa katika neno la Mungu si sahihi kabisa. Strategically inatakiwa ifanyike hivyo, na ndivyo ilivyo. Tulikupa mwanga wiki iliyopita, tukakwambia hivi kwamba tunapozungumza kwa habari ya mtu, kwamba mtu ni mtu ikiwa ana vitu vifuatavyo. Hivi ndivyo vinavyomfanya mtu kuwa mtu. Ana mwili, ana roho ndani, ana moyo, ana damu, ana nyama, ana mifupa, ana macho, ana mdomo, ana kichwa, ana miguu, ana mikono, ana vitu vyote, ana tumbo. Hivyo tukikuta kitu hakina damu, hakina mwili, hakina roho, hakina kichwa, hakina miguu, hakina mikono, hakina chochote kile, basi huyu tutasema no, sio mtu. Sasa kwa nini tubishane kwenye kitu kidogo wakati mtu ni mtu, anajulikana ni mtu kwa sababu yupo hivyo? Na wokovu ni wokovu kwa sababu wokovu upo hivyo. Lazima mtu akili Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Akishafanya hivyo atubu. Akishatubu inatakiwa abatizwe, azamishwe ndani ya maji. Akishabatizwa ajazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Na kitu cha tatu, aishi maisha yenye ushuhuda yanayompendeza Mungu na wanadamu waliomjua Mungu. Ndivyo ilivyo. Nje ya hapo akasema ninaenda tu kanisani, huu sio wokovu. Hakuna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini unanielewa vizuri. Kwa hiyo tukiona kitu kingine, hakuna mtu kubatizwa, hakuna mtu kujaa Roho Mtakatifu, hakuna mtu kuishi maisha ya ushuhuda. Mtu anasema ameokoka, anaenda analewa, anavuta bangi, anapiga, anatukana, anasengenya, anaiba, anafanya kila kitu, anaua. Huu sio wokovu, ni kitu kingine. Haleluya. Kwa nini tudanganyike kwenye kitu kidogo? No, hapana. Lazima tuangalie ni nini neno la Kristo linazungumza. Ni nini Yesu Kristo anasema. Anasema yeye ndiye mlango wa mtu kuingia. Kwa hiyo mtu yoyote aingiaye kwa yeye ataokoka. Na Yesu Kristo alifanya nini? Yesu Kristo alijaa Roho Mtakatifu, akaenda akabatizwa mto Yordan. Na baada ya kubatizwa mto Yordan na Yohana Mbatizaji, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya ile ya 4, alipobatizwa na Yohana Mbatizaji, Roho Mtakatifu akashuka juu yake, akaishi maisha ya kutokuwa na dhambi, hakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wiki iliyopita, wiki baada ya wiki hii, tulizungumza kwa habari ya mwenye dhambi, tukaongea sana hapo. Kwa hiyo Yesu Kristo aliishi maisha ya kutokuwa na dhambi, na hii ndio njia ambayo Yesu Kristo anatuelekeza tuifuate. Ikiwa na uzuri, tunapoifuata njia hii tunaelewa Yesu Kristo alikoelekea. Baada ya hapo akapaa akaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, hata siku ile, Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 2, hata siku ile alipochukuliwa juu, Alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale waliowadhihirisha nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali mimi ninawabatiza katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Sasa Biblia inasema hivi, na alipokwisha kusema hayo akapaa angani, akaenda. Tunaona mtu ananyanyuliwa, huyo anaenda mbinguni huko, anapotea kwenye mawingu, malaika wanampokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akawaambia hivi, vivi hivi ambavyo mmemuona Yesu ndivyo ambavyo hata siku hiyo ya mwisho atakapokuja na malaika na mwaliko wa malaika tutamuona vivyo hivyo. Kwa hiyo sasa tunaelewa ni nani mwingine aliyepaa ambaye tunajua alipaa akaenda huko, hivyo tumfuate. Ni kitu gani ambacho kinazungumza mambo haya tukaona kwamba ni rahisi, tunaweza tukayafuata na tukaona yana matokeo kama ambayo tuliyaona kwa Yesu? Tunaokoka kwa imani, tunaanza kumtumikia Mungu kwa imani, tunamwabudu Mungu kwa imani, na imani hii inadhihirika, inaleta matokeo chanya ambayo tunayaona kwa macho. Haleluya! Angalia, mtu anakemea pepo, tunaweka mkono juu ya wagonjwa, tunasema pepo toka kwa jina la Yesu Kristo. Pepo linapiga kelele, linaondoka. Sio tunalinyamazisha, no, tunakemea, linatoka, linaondoka. Mtu alikuwa ni kipofu, haoni, tunamwombea katika jina la Yesu Kristo, pokea kuona, anaanza kuona tena. Tumeanza kwa kuamini, tukaomba, matokeo yakaja katika hali ya kibinadamu. Nataka nikwambie kitu kimoja hiki cha muhimu sana. Kuwa na Bwana Yesu Kristo, kuwa na wokovu katika maisha yako ni kitu cha thamani sana kuliko kitu chochote kile. Na wokovu ni neema. Mfuate Yesu Kristo. Hakuna ambaye aliweza kupaa kama alivyopaa Yesu. Hakuna ambaye aliwaachia watu Roho Mtakatifu kama alivyowaachia Yesu. Wakanyagisha mafuta, leo mtu anakanyaga mafuta, kesho analipuka mapepo. Kanakuwa kamradi. Leo nimejifunza kitu kimoja cha ajabu sana. Unahitaji mchumba. Unapeleka picha kwa mtume, kwa nabii au kwa nani, si kuhani, kwa yoyote yule ambaye unampelekea. Unampelekea picha, nakwambia kwa ajili ya nani hii. Hapa naona kabisa, naona roho ya kibali. Haleluya. Naona roho ya kibali. Sasa unachotakiwa kukifanya, toa sadaka ya mbegu. Unapanda mbegu 200,000 pale katikati. Yaani unalipia mtu mahali kabla hajakukubalia. Unatoa, unaweka pale bahari, unatoa hapo 200,000. Kesho kutwa nakwambia hapana, yule kidogo kuna kitu cha ajabu kimetokea, naona wingu limeondoka kwake, leta nyingine. Anakwambia sasa huyu kuna kitu, wewe bwana, mwisho wa siku wewe bwana unatembea na roho ya kukataliwa, toa tena sadaka ya kujiteketeza, kujilipua, natoa 500,000 hivyo. Mwisho wa siku kanakuwa kamradi kanaenda hivyo. Lakini kwa Yesu haipo hivyo. Haleluya. Ukishaokoka kuna vitu vinaitwa marupurupu. Haleluya. Utakapoliitia jina la Bwana, Biblia inaandika, maana kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Rafiki zangu, wokovu haujajengwa kwenye fundisho au kwenye kitu kimoja. Si kwa habari ya siku tu, si kwa habari ya vyakula tu, si kwa habari ya ubatizo tu peke yake, si kwa habari ya kukiri na kutubu tu, si kwa habari, kwa sababu kila mmoja ameingia kwenye Biblia amedonoa donoa kwake na kuanzisha msingi wake wa imani. No, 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 no. Wokovu haupo hivyo. Wokovu ni muunganiko wa vitu vingi ambavyo unatengeneza kitu kimoja. Maisha matakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa maji mengi, kutembea na kuishi maisha yenye ushuhuda, kumkiri Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu haujajikita kwenye kumwagiwa tu mafuta, kwenye kukanyaga mataulo ya upako, kwenye kutembea kuzoa vumbi la upako la mtume. Hakuna kitu kama hicho. Haleluya. Ndicho ambacho tunakwambia leo. Na wiki iliyopita tumekuwa tukijifunza kwa habari ya mwana wa Mungu. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 13 anasema alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea. Alafu mstari wa 12 anatilia mkazo, anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Mstari wa 13 anasema ndio wale waliaminio jina la Bwana, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mtu bali kwa Mungu na kwa Roho. Haleluya, haleluya, wana wa Mungu. Ipo hivi rafiki zangu, tulizungumza vitu kadhaa hapa, nikaeleza mwana. Tunapozungumza mwana kwa Kiingereza tunaita a child. Huyu mwana ni kitu ambacho kinatoka kutoka katika kitu kingine. Nikakupa mifano kadhaa. Kuna mwana mbuzi anatoka kwa mbuzi, mwana ng'ombe. Ni ngumu sana mbuzi kuzaa ng'ombe, hiyo itakuwa ni hatari kuliko danger. Ukiona kitu kimefanyika hivyo ujue sasa hapo hapana, kuna sehemu, kuna ni mtego, kuna kitu umechezewa. Kwa hiyo mwana, kitu ambacho kina generate kutoka kwenye kitu kingine, na kwa lugha ya Kiingereza tungesema is a something that is generated from another organism, kutoka kwenye kiumbe kingine. Hii ina maana gani? Sasa tukaje kwenye maandiko yetu. Kwa nini tunasema mwana wa Mungu? Tunasema mwana wa Mungu kwa sababu huyu mtu amekuwa generated, ametoka kutoka kwa Mungu, amezaliwa na Mungu. Mtu akasema, ha, inawezekanaje mtu akazaliwa na Mungu? Je, Mungu ameoa? Wengine wanauliza huko mtaani, Mungu ana mke? Mungu ana nani? Na naomba nikwambie kitu kimoja kirahisi sana na kitakusaidia katika maisha yako. Vitu vya kimungu usivilinganishe na vitu vya kibinadamu. Yaani wewe unaweza hata uwepo wa Mungu unaashumu, unachukulia katika vitu ambavyo unavifahamu hapa duniani. Ndio maana tokea miaka 6,000 iliyopita baada ya Yesu pia kufa ule mwaka wa 33 na kufufuka na kupaa kwenda mbinguni, mwaka wa 100 na kuendelea, watu wamekuja wanaibuka na vitu vikorokoro kibao, kwa sababu walianza kufikiria Mungu anafananaje. Kwa hiyo wakaanza kumtengeneza kwa asili na kwa namna ya vile ndani ya picha zao katika fahamu zao inaonekana. Wakatengeneza wengine madude, wakatengeneza wengine picha ya mwanamke likubwa huko Athene, likubwa sana, wakaliweka, wakasema huyu ni Mungu. Wengine wakatengeneza ling'ombe, wengine wakatengeneza, lakini Mungu hayuko hivyo. Haleluya, hayuko hivyo, ni tofauti. Mambo ya kimungu ni tofauti na mitazamo ya kibinadamu. Mungu hafanani na kitu chochote. Kwa hiyo unaposema mwanamke anaoa, kwa sababu Mungu anaoa, kwa sababu umelichukua kwa tafsiri ya kibinadamu kwamba ili mtu azae mtu ni muhimu wakaoana, lakini kwa Mungu haipo hivyo. Mbona Mariamu alizaa bila kuwa na bwana? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu bikira akachukua mimba akamzaa Yesu Kristo. Mariamu alifanyika kipitishio cha Mungu, kipitishio cha Yesu Kristo. Na mwenyewe yamkini alishangaa sana, na alishangaa exactly, alishangaa Luka sura ya 2, itawezekanaje mambo haya ikiwa mimi sijui hata mume? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mambo ya kimungu ni mambo ambayo ni mambo ambayo unatakiwa uwe rohoni na uyaelewe kwa namna hiyo. Mungu hazai, Mungu ana generate. Kwa hiyo asili mwana wa Mungu, tukasoma hapo, nikaanza kukueleza kwa habari ya sifa za mwana wa Mungu. Kitu cha kwanza nikakwambia mwana wa Mungu lazima awe amezaliwa kwa Roho. Wote waliozaliwa kwa Roho, kwa mwili ni mwili, lakini lazima mtu huyu ambaye tunamuita mwana wa Mungu awe amezaliwa kwa Roho. How? Tumezungumza sana kwa habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, tumezungumza sana kwa habari ya kujazwa Roho Mtakatifu, tumezungumza sana habari ya kuokoka wakati tunaweka msingi pia wa somo hili. Kuzaliwa kwa Roho kupo hivi: watu wote wamezaliwa kwa mwili, kila mmoja. Yani ukaona unakaa na jirani yako, ulimkuta tu ametokea, haelewi alizaliwa au hakuzaliwa, yani if yupo tu, hana baba hana mama, hana mwanzo wala mwisho, yupo tu, haeleweki alitokea wapi. Basi huyu tuna mashaka, huyu sio mtu, ili ni pepo, jini, kinyamkela, si nani huko, majina mengine. Ila Ili tumuone huyu ni mtu, lazima awe amezaliwa na ana mwili, amezaliwa na mtu, amezaliwa na mwanamke, amekaa tumboni miezi 9. Wale wanaozaliwa na miezi 7 nao bahati yao, amezaliwa hivyo alafu anaishi. Huyu tunamuita mtu. Sasa basi, kwa kusema hivyo, ili mtu tuone kwamba amezaliwa amezaliwa na Mungu, lazima awe amezaliwa kwa Roho. Si mimi nisemayo mambo haya, bali ni yeye aliyenipeleka ayasemaye mambo haya. Na anazungumza katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 1 mstari wa 13, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Nafikiri unaanza kupata picha rafiki yangu. Ipo hivi, sisi sote baada ya kuzaliwa na mwili tunazaliwa kutoka kwenye kitu ambacho kina asili ya dhambi. Yaani haijalishi wazazi wako wameokoka, as you touch this world, unapoigusa hii dunia, dunia imejaa asili ya dhambi. Ndio maana Paulo anaandika kwenye Warumi, maana sisi sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ukishagusa hii atmosphere, nitolee mfano, ukishagusa tu hewa ukaivuta, hii hewa tunayoivuta, oh, tayari asili ya dhambi ishaingia. Na ndio maana unaweza kufanya jaribio dogo. Katoto kanazaliwa mwezi uliopita, kanakaa miezi 6, miezi mingapi, ukikapa andazi, ukikaomba tena kana kunyima. Sasa kamejifunzia wapi aka katoto? Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Wote tukazaliwa tuna asili ya dhambi. Sasa ili tuwe na asili ya Mungu, tunafanyaje? Lazima tumkiri. Na nimekuambia haya mambo yote yanafanyika kwa imani. Tutasoma hapo maandiko. Haya mambo yote yanafanyika kwa imani. Lazima mtu azaliwe kwa Roho. Yohana Mtakatifu anasema hivi. Yohana Mtakatifu sura ile ya 4 mstari wa 24. Mungu ni Roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Yana maana gani maneno haya? Sisi tuna mwili, tuna nyama, tuna damu, tuna kila kitu. Hatuwezi kuinteract, hatuwezi kuingia katika ulimwengu wa roho na tukafanya kitu chochote ikiwa tuko na mwili. Sasa tunafanyeje ikiwa huyu Mungu yeye ana asili ya roho, huyu Mungu yeye ni roho, haonekani, hatujawahi muona physically, hatujawahi mgusa, hatujawahi mshika, hatujawahi mnusa. Tunaonanaje na huyu Mungu? Na tunabadilishwaje kufanya kuwa wana wa Mungu? Kinachofanyika kinafanyika hivi: ukishamkiri Yesu Kristo akakujaza nguvu za Roho Mtakatifu, hizi nguvu za Roho Mtakatifu ndizo zinazokuunganisha wewe na ulimwengu usioonekana. Ndio maana mtu atakwambia nimemsikia Mungu akisema. Unaweza kujiuliza huyo mtu amemsikieje? Kuna siku nilitamani kumwambia mtu, akasema ninaona kuna mtu yuko hapa. Ninaona kuna mtu yuko hapa. Tumbo linamtesa, ameteswa kwa muda mrefu sana na uvimbe tumboni. Nikataka kusema wewe umeonaje? Haleluya. Mwingine anasema ninasikia kuna kitu ndani kinaniambia kuna binti yuko hapa. Umeonaje? Ingawa wengine ni kweli ni waongo, maana sasa hivi na wapigaji wengi kwa kutumia jina la Yesu. Na Yesu aliongea, washaweka kamradi, wapiga pesa, wapiga madili, wako wengi sana. Walicho edit tu ni kutumia jina la Yesu, lakini huko kwingine kumejaa madili. Sasa naomba nikuelekeze, nikufundishe inakueje mambo haya? Inakueje mambo haya? Ukishajaa Roho Mtakatifu, ndio maana utaanza kuabudu ile ukuu wa Mungu. Haukuwako Yesu wakati anasulubiwa msalabani, haukuwako Yesu wakati anafanya hivi. Roho Mtakatifu ndani yako anaachilia msukumo mmoja wa ajabu. Unasikia unaanza kutamka vitu ambavyo wanadamu wengine hawavielewi. Unajisikia unaingia kwenye experience ambayo hujawahi kuiona. Wakati mwingine hujawahi lia na kububujika machozi ya furaha ya huzuni kwa ajili ya watu wengine. Unasikia ndani yako Roho Mtakatifu, machozi yanatoka. Unashangaa, aise, mbona ninalia? Mbona inakuwaje? Mtu akikuuliza ulikuwa unalia nini? Aise, mimi mwenyewe sikuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anakuingiza sehemu ambayo hujawahi ku experience.
Haya ni
Kumwabudu Mungu katika roho.
Kumwabudu Mungu katika roho. Na ibada kama hizi wakati mwingine huwa zinakuwa na matokeo makubwa sana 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 sana. Unaweza ukaingia kanisani, ulikuwa unaumwa, unatoka wewe ni mzima. Unaweza ukaingia kanisani, ulikuwa hauoni macho, ukatoka ukiwa unaona. Unaweza ukaingia kanisani, miguu huna uwezo wa kutembea, ukatoka unatembea. Si mantiki ya somo hili, lakini ninataka nikuelekeze kitu ambacho Mungu anataka kukufundisha usiku wa leo, kwamba unaweza ukafanyika kuwa mwana wa Mungu alafu ukaishi kwa mahusiano makubwa sana na Mungu. Utaanza kumsikia Mungu anasema na wewe. Wakati mwingine hutopangiwa na shetani muda wa kuomba. Unasikia bundi limegonga juu ti, ndo unavuta kablanketi, unaendelea na kausingizi. Sio unaanza kwa jina la Yesu nimekuona, ninavunja, navunja roho za laana, mapepo ya ukoo kwa jina la Yesu. Nani alikwambia? Hapana, hamna kitu kama hicho. So kwa hiyo basi kuzaliwa kwa roho. Na Mungu angependa watu wote dunia yote hii wazaliwe kwa namna hii pia. Nikodemu, tunakumbuka tulisoma sura ya 3 tukaanza mstari wa kwanza na kuendelea. Huyu Nikodemu ambaye alimjia Yesu usiku usiku akamuuliza, nifanyeje ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kurithi uzima wa milele. Kuzaliwa kwa roho. Lakini nikakueleza kitu cha pili, lazima sisi huyu mwana wa Mungu asili yake iwe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akaokoka, akajifanya ameokoka, akaenda huko, akajazwa mapepo. Kuna kitu niliwahi ona cha tofauti. Mtu ameenda huko, amepigwa fire la hatari, amekuja hapo kanisani wakati niko fellowship, amekuja fellowship huko ya Kasfeta, tunaomba akaanza kunena kwa lugha. Sasa mimi ndani kuna kitu kinaniambia, mbona sio kama hii sio lugha ya Roho Mtakatifu. Watu wengine wakanyamaza, anaendelea. Daga. Sasa hii kuna shida gani? Mbona huyu Roho Mtakatifu hana utaratibu kukemea? Kijana yuko amejazwa mapepo ya hatari. Mapepo ya hatari, jibamiza bamize huko ukutani ovyo ovyo. Kwa hiyo rafiki zangu, ndugu zangu, kwa nini uteseke? Kwa nini ufuate huko wakati inawezekana kuwa na asili ya uungu? Kwa hiyo unaweza ukajazwa huko ukajua umepokea nguvu za Roho Mtakatifu, lakini umepokea asili ya mashetani. Ndio tutaanza kuona mtu anaruka ukuta, tutaanza kuona mtu anawaka matamaa ya ajabu, tutaanza kuona mtu analewa kupitiliza, lakini anakwambia nimeokoka. No, hakuna kitu kama hicho. Na Mungu wa mbinguni akusaidie. Na mimi ninakuombea usiku huu wa leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Umeokoka, uko ndani ya kanisa, unaenda kila Jumapili, kila Jumatano, kila Alhamisi, kila Ijumaa kanisani, kila Jumamosi, kila Jumapili, asubuhi, mchana, jioni, unaenda kanisani, lakini haujajaa nguvu za Roho Mtakatifu. Asili ya uungu haijaingia ndani yako. Ninakuombea jioni ya leo, Mungu akakujaze nguvu ya Roho Mtakatifu na ukapokee shauku ya kujaa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie tena. Mungu akusaidie sana, ninakwambia. Mungu akutie nguvu. Tengeneza shauku ndani yako. Mwambie nimeokoka Bwana, lakini bado sijajaa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninatamani nijae nguvu za Roho Mtakatifu halisi, achana na ile ya kuigiza. Na naomba niwaambieni ukweli, Roho Mtakatifu yupo halisi, lakini Roho Mtakatifu wapo wanaoigiza. Mwingine unasikia tu yuko ndani ya kanisa, ra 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 ra, a ba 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 ba, li li li. Jamani. Haleluya. Mungu akujaze Roho Mtakatifu. Mungu akujaze Roho Mtakatifu. Maombi yangu tena usiku wa leo, Mungu akujaze nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya.
Asili ya kimungu. Mungu ni roho. Haleluya! Sisi sote tumekuwa tuna asili ya kibinadamu, tumezaliwa huko, tukapata majina yetu huko, lakini Mungu anasema hivi, anakuassign jina jipya, anakupatia jina jipya, unakuwa na asili ya kimungu. Tulikwambia hapo mwanzo, wakati nakwambia wiki iliyopita tafsiri ya mwana wa Mungu, ya kwamba kitu ambacho kinayo asili kinatoka kwenye kitu kingine. Sasa mwana wa Mungu inakuweje? Lazima awe na asili ya uungu, atoke kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu ni nini? Nimekuambia kwenye pointi ya kwanza, Mungu ni roho. Yeye hana asili, ila sisi tuna asili. Hajawahi kuwako. Kuna wakati nilikuwa nikiwaza sana, hivi Mungu alitokea wapi? Hivi vitu tunavyoviona vinatokea wapi? Mwisho wa siku nikajikuta, oh, I can confuse myself, naweza nikaanza kujiconfuse tu. Na Mungu akasema, Mwakalonge, ukiendelea kuwaza hivyo, yamkini hata ukanikosea. Kwa hiyo mimi sina asili. Na kabla ya chochote kile, anasema kabla ya chochote kile hakija kuwako, mimi niko.
Before every game, I believe that everything will work out.
Alimwambia hivyo rafiki yetu Musa, akamwambia mimi ni niko aliyeko.
Contrary to superstition and prediction. 1xBet, united by cricket, united by win.
Niko aliyeko, maana yake aliyekuwako kabla ya chochote kile akija kuwako, atakaye kuwako katika wakati huu na ambaye yupo wakati huu na atakaye kuwako mpaka wakati huo ujao.
Join now. और अलग से मैं उसे जरूर
Hana mwanzo wala hana mwisho. Wao. Kutoka sura ile ya 3 mstari ule wa 14, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. I am who, mimi niko ambaye niko. Na Yesu Kristo mwenyewe kwa proof, wakakwenda kumkamata, wakamwambia, je, wewe ndiye mwana wa Mungu? Akasema yes, mimi ndiye. Lakini sehemu nyingine anazungumza kitu kizuri sana, akakoti ile ile tunayoisoma hapa. Akasemaje? Akasema hivi, Abraham hajakuwako, mimi niko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahim hajakuwako, mimi niko. Maana yake amekoti pale pale 3:14. 3:14. Amerejea pale pale alipokuwa akimwambia Musa kwamba Abraham hajakuwepo, Ibrahimu hajakuwepo, mimi niko. Haleluya. Kwa hiyo maana yake yeye ni niko ambaye niko, na Yesu Kristo mwanaye ambaye ndani yake pia ana uungu ndani yake. Kabla Ibrahimu hajakuwepo, yeye yuko. Maana yake alikuwako kabla ya chochote kile hakijakuwako, yeye alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ina maana kwamba Yesu Kristo kabla Yesu Kristo analithibitisha hivi, analithibitisha hili ya kwamba pia yeye ana asili ya uungu ndani yake, ya kwamba yeye ana asili, wengine wana asili. Yeye ana asili, yeye hana asili. Kwa hiyo tunamwona Mungu anajieleza. Sisi tuna asili, yeye hana asili. Na asili yetu sisi lazima iwe ni Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anataka kuwa mwana wa Mungu ni lazima awe na asili ya. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana, Mungu akuwezeshe sana, Mungu akutie nguvu sana, Mungu akufanikishe sana, kwa sababu Mungu aweza kukugeuza na kukufanya kuwa mpya tena. Na Mungu akusaidie, Mungu akusaidie sana.
Kuna wengine wamekuja hapa Bwana na wanateswa na magonjwa ya kifamilia.
Anasema
Baba, tunaomba neema yako izidi. Yesu, tunaomba neema yako izidi.
hivi pale tumesoma Kutoka sura ya 4 mstari wa 13. Hapa tunasoma kitabu cha Yohana sura ya 8 Ni Agano Jipya, mstari wa 54. Yesu akajibu, nianze mstari wa 54. Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Anaendelea, wala ninyi hamkunijua, lakini mimi namjua. Nikisema ya kwamba simjui, nitakuwa mwongo kama ninyi, lakini namjua na neno lake nalishika. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile alivyoiona siku yangu, naye akaiona akaifurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko unaweza kusema ndio maana wengine wamekuja haraka haraka wakasema Biblia ni kichaka. No, Biblia si kichaka. Biblia si kichaka. Kila kitu ndani ya Biblia kimejieleza. Katika Agano la Kale ilikuwa ni kivuli, na sasa tunaona katika Agano Jipya. Yesu Kristo anaeleza hii asili ya uungu ambayo ninakwambia hapa, ya kwamba kitu chochote kilichozaliwa na Mungu, yeye alijiita mwana wa Adam, mwana wa Mungu. Kitu chochote kilichozaliwa na Mungu, na alisema hivyo ili kuashiria kwamba yeyote yule ili aweze kuwa mrithi, ili aweze kuwa mwana wa Mungu, lazima ajiungamanishe, ashikamanishwe na hii asili, na yeye asiyekuwa na asili, ili baadaye aje kuishi pia uzima wa milele. Yamkini anaendelea kuzungumza, hawa watu wakawa wanamshangaa, he, wewe kijana mdogo, na kalikuwa ni kakijana hapa kana miaka 32 33, kanaeleza eti Ibrahimu hajakuwako. Wewe Ibrahimu miaka 4000 iliyopita unasema Ibrahimu hajakuwako. Who are you by the way? Yesu anaendelea kuwajibu, anawaambia Ibrahim baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku, kwa vile alivyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Hii ina maana gani? Naomba tusizame sana huko, lakini Mungu alimuonaje Ibrahimu? Yesu alionekanaje kwa Ibrahimu? Ibrahimu alimuona wapi Yesu na akamshangilia? Hiyo ni mada nyingine, lakini nataka niendelee kukueleza. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50 na umemuona Ibrahimu? 58. Yesu akamwambia, amini amini nawaambieni, yeye Ibrahimu hasija kuwako, mimi niko. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ina kaladha fulani hivi katamu, ukikasoma unakasikia ndani. Haleluya. Yesu anawaambia hapa wale watu Wayahudi, Mafarisayo, anawaambia Ibrahimu hajakuwako, mimi niko. Ukiona hii mimi niko, ile ile mimi niko ambaye niko. Kwa hiyo Yesu Kristo anakaa, ana asili ya uungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea sasa. Mtu anayetaka kuzaliwa na Mungu lazima awe na asili ya uungu ndani yake. Lakini kitu cha tatu, lazima awe na ufanano wa kitabia. Ufanano wa kitabia au urithi wa kitabia. Urithi wa kitabia. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 4. Petro wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 4. Naomba nisome hapo kwa haraka. Biblia inasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washiriki wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Ametukirimia. Unapokuwa mwana wa Mungu, Mungu anasema amekukirimia ahadi kubwa mno, ili kwa hizo tupate kuwa washiriki wa tabia. Unajua ushiriki maana yake we are communion. Tunatengeneza a community that tunaweza kushare vitu. Tunatengeneza ushirika, tunapo ushirika wa tabia za uungu. Tabia za uungu ni zipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue hivyo. Yeye ni mpole, si mwepesi wa hasira. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya mwana wa Mungu, tulianza tumezungumza wokovu, na hiki kipengele tunazungumza kwa habari ya mwana wa Mungu. Maana yake tunamaanisha huyu mwana wa Mungu ndani yake tunaziona tabia za uungu. Nilikupa mfano mmoja, nakupa tena huu mfano. Biblia ina, not Biblia. Uhalisia upo hivi. Kuna watoto hata mimi wakati nakuwa wanasema, kana tabia kama za baba yake. Wakati mwingine ulipokuwa unalukaluka kwenye madirisha unafanya nini hivyo, sasa aka katoto kakorofi, hata baba yake wakati mdogo alikuwa hivi hivi. Kumbe Wakati mwingine mimi nikienda huko kijijini kwetu ndani huko kwa babu zangu nikahubiri kwa amehubiri kama babu yake. Babu yangu mimi sijawahi muona anahubiri kama babu yake. Huyu ni mtumishi wa Mungu kama babu yake. Ni mchungaji kama babu yake. Lakini babu wakati mwingine sijawahi muona, alikufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama hawa watu wa kibinadamu wanalisi tabia kutoka kwa baba zao, je, sisi si zaidi tunapolisi tabia za kimungu ndani yetu? Ndio maana ukikuta bado unateseka, huwezi kusamehe, huwezi kuchukuliana na watu, huwezi kufanya kitu chochote, huwezi kuhurumia watu, huwezi kutamani watu waokolewe, bado sana kwenye kuwa mwana wa Mungu. Unahitaji kumwomba Mungu upya. Mwambie Mungu, ingia tena ndani yangu. Natamani unibadilishe, natamani unijenge, unifanye kuwa mtu mwingine, nijaze nguvu za Roho yako Mtakatifu, uishi ndani yangu, niwe mtoto wako, ili niwe mshiriki wa tabia za uungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushiriki wa tabia za kimungu. Petro anaeleza hapa. Lakini kuna percentage of divinity. Tungeweza kusema kiwango cha uungu ndani yako. Naomba nikupe mfano mmoja mzuri. Ni mfano mzuri, ni mtazamo lakini ni mzuri sana. Kuna mtu anasema kadri unapozidi kumtumikia Mungu na kuzama ndani ya Kristo, Mungu anazidi kuingia ndani yako na kujaa. Yaani naomba nitumie huu mfano, si uhalisia. Yaani umeokoka labda una 2% za Mungu ndani yako. Unavyoendelea kudumu katika wokovu zinakuwa 10, 30, 40, 50, 60, 80, 90, 100. Ila kufika hapo kwenye 100 ni hatari. Kwa hiyo kadri unavyozidi kumtumikia Mungu. Kuna mtu mmoja alikuwa anatembea mjini, alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri sana. Wakati anaendelea kutembea anavuka hivi barabara, Roho Mtakatifu akamsemesha ndani yake, akamwambia, rafiki, angalia tena nyuma, angalia kule ng'ambo. Alipoangalia hivi akaona mbibi. Alafu Roho Mtakatifu akamwambia tena ndani, endelea kumkazia macho. Alipoangalia zaidi akaona huyu mbona anakuwa binti? Yaani anageuka anakuwa binti bibi, binti bibi, bibi binti. Inakuwaje mtu ana sura mbili? Baadaye akamwambia vuka, rudi tena kwa yule bibi. Akaenda akamwekea mkono, akakemea yule bibi, yule binti. Sasa mapepo yakalipuka. Yalipotoka kisha kumbe ni bibi. Na wengine wote walikuwa wanaona ni binti. Haleluya. Ipo hivi. Kadri unapozidi kumtumikia shetani, umeanza kidogo, umeenda leo kwa mganga, amekupa mkojo wa mjusi. Umeona mkojo wa mjusi tu sio shida, kama ndo uponyaji wenyewe sio shida, umepiga. Umeenda tena kwa mganga mara ya pili. Leo ndoa ilikuwa inakusumbua, ukaenda kwa mganga ukapiga. Kesho watoto hawafaulu darasani wanafeli, ukaenda tena kwa mganga ukapiga. Kesho kutwa uchumi umeyumba, ukaenda ukapiga. Kadri unavyoenda wewe mwenyewe unaanza kuwa kama kachawi hivi. Kachawi, kachawi, kachawi. Baadaye utashangaa umeanza kupaa. Baadaye umeanza kuloga na wewe. Umeanza kunywa damu za watu. Hey, ushakuwa dude lingine la ajabu. Umeanza kuwa paka, unabadilika. Mambo yanaanza kidogo kidogo. Kadri unavyoshiriki sana vitu vya kishetani, unaanza kuwa na ushetani ndani yako. Viwango vya kishetani vinaongezeka. Nilienda huko ndani kijijini kwetu, nikaambiwa kuna mtu alikuwa anageuka na kuwa sungula, anaenda kuiba mahindi ya watu. Anageuka na kuwa sungula, ukitaka kumpiga na unashangaa, hey, ni mtu. Nani, samani jamani, ni mimi, msinipige. Jamani, mambo ya ajabu sana. Hatuwezi kuyasadiki sana hayo, lakini point yangu ni hii. Kadri unavyozama huko, ndivyo ambavyo viwango vya huko unakozamia vinaongezeka. Basi sasa, kadri unavyozama kwenye upande wa Mungu, viwango vya uungu vinaongezeka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Viwango vya Roho Mtakatifu vinaongezeka ndani yako. Na moja ya matokeo ambayo tutaonekana yataanza kujidhihirisha hapo nje. Utamwona mtu barabarani hana viatu, karoho ndani katasema, oh, rafiki yangu, mpe pesa akanunue viatu. Hii sio roho ya kawaida. Utaona Mtu anateseka sana, anateseka na kansa, anateseka mara amepoza, anaumia, si ndugu yako, lakini utaenda magotini, utamuombea, utalia sana. Mimi nilianza kushangaa, unaenda sehemu, nienda sehemu moja inaitwa huko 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 Mtwara, nimeenda huko, mtu amelala kitandani, amepooza roho miaka mingi. Wakati naanza huduma, roho inauma, yani unaanza kuona huyu ni kama dada yako, ni kama mama, ni kama ndugu yako, unamuonea huruma isiyo, yani unajisikia hata kulia. Achana na ile huruma ya kawaida, kulia. Nikamwombea kwa uchungu sana, kwa uchungu, nikaita rafiki zangu, watoto, tuombe juu ya huyu mama. Tukaomba, tukamlilia Mungu amsaidie. Mungu akamponya yule mama, akaanza kutembea tena. Nilifurahi sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Viwango vya Mungu, asilimia za Roho Mtakatifu zinaongezeka ndani yako. Si maana halisi, lakini mfano huu uchukue, alafu utumie, mwambie Mungu ninatamani, ninatamani. Kila siku unavyoomba, kila siku unavyojaza neno la Mungu ndani yako. Rudi kwa Musa, ilifika hatua Musa anakaa mlimani anafunga siku 80. Mwanadamu wa kawaida anakufa ndani ya siku 5. Siku 5, amevumilia sana siku 7. Mimi niliwahi taka kujaribu siku 21. Nilipofika kadhaa, siku ya kadhaa ya mfungo wangu huo wa kavu, nikajikuta naanza kuona kizunguzungu. Sikuwahi sichokwambia ni siku ngapi, ila niliona kifo hiki nakaribia kwenye malango ya mbingu, mstari mwembamba. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba lazima Mungu anasema hivi, Zaburi 82 mstari wa 6, je, hamjui ya kuwa ninyi ni wana wa Mungu? Ninyi ni miungu. Amesema ninyi ni miungu na wana wa Mungu aliye juu. Mungu anapomwagiza Musa anamwambia kitu kimoja. Mungu, wale watakuona wewe kama Mungu kwao, lakini actually sio Mungu, ila Mungu anaishi ndani yako. Na nikwambie kitu kimoja cha pekee, shetani hakuogopi rafiki yangu. Yaani unaenda kanisani unaishi maisha ya shetani hakuogopi hata kidogo, hata kama umeokoka. Ila anachokiogopa kilicho ndani yako, anamuogopa Yesu. Kwa hiyo ni kama, naomba nikupe mfano huu, nikupe hii imagination. Ni kama shetani anatoka na majeshi yake huko, wana marungu, mapanga, wana mavifaru ya kutisha. Anapokuja kuona, anaona mwanga mkali sana unawaka ndani yako, kiasi kwamba akifika pale unamulika, anashindwa kukuataki. Akija by peace anakuona, wewe ni kajoni ka kawaida tu, tena unashangaa ni kafupi alafu keusi, kausangu huko au Kyela au huko wapi Malawi, wapi huko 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 Galijembe, kadogo tu kamtu akajielewi hivyo safi, lakini kameokoka bana. Anakuja na majeshi, anashangaa ni jitu la kutisha. Kwa hiyo kinachoogopwa ni kile kilicho ndani yako. Siku kikipoteza, hey rafiki yangu, you are dead, umekufa, haupo tena. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie sana. Wewe hujaokoka, naomba nikusisitize tena. Mungu anatamani uokoke. Mungu anatamani ubadilike. Mungu anatamani uwe mtu mpya. Haleluya. Maisha ya dhambi tulizungumza sana, hayana faida yoyote. Kufanywa mwana wa Mungu. Tumezungumza wiki iliyopita, tuliweka msingi. Tunapozungumza mwana wa Mungu tunazungumza nini? Na leo nimekutajia sifa 5 za mwana wa Mungu. Na sifa ya kwanza nimekuambia kuzaliwa katika Roho, na sifa ya pili nimekuambia lazima uwe na asili inayotoka kwa Mungu. Na sifa ya tatu nimekuambia lazima kuwe na urithi wa tabia za kimungu. Sifa ya nne nimekuambia lazima kuwe na viwango, percentage of divinity, viwango vya uungu ndani yako. Ingawa nimekupa mifano hii sentensi sielewa niwekeje vizuri, lakini naomba uielewe hivyo, imekaa hivyo, itakusaidia. Viwango vya kimungu, uwe na asili ya katika roho. Hivyo ndio vitu kadhaa ambavyo tumekwisha kujifunza sasa. Ninakuombea sana, Mungu akusaidie sana. Kuna vitu vingine vinaweza vikakupata katika maisha yako. Wiki ijayo tutaendelea, tutaangalia vitu vingine tunapozungumza kwa habari ya mwana wa Mungu. Kuna vitu vingine utaanza kusema, oh narogwa, oh sijui nafanyeje, oh nafanyeje. Kuna Mungu rafiki yangu, kuwa na Mungu. Yeye ndio vitu vyote. Na nilikwambia wiki iliyopita, shetani hana mtu. Watu wote ni wana wa Mungu. Hii sentensi ilikaa hivi. Watu wote ni watu wa Mungu kwa sababu shetani hajawahi umba hata sisimizi. Ila Sio watu wote ni wana wa Mungu. Kuwa mwana wa Mungu ni next step, ni hatua inayofuata na ina vigezo, masharti na vigezo kuzingatiwa. Kuwa mwana wa Mungu kuna faida zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atakutekea, Mungu atakuzingatia, utamuomba atakusikia, utamuita atakusaidia, atakufundisha, na wakati mwingine utamsikia akisema, na wakati mwingine utamsikia akitembea na wewe, na wakati mwingine utamuona akikusaidia katika mambo yako, mambo mengi sana. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Mungu wa mbinguni akutetee. Mungu wa mbinguni akuwezeshe. Hujaokoka kabisa, hujaokoka, hujaokoka. Ninaomba nikusaidie. Na wokovu na kufanywa hivi mwana wa Mungu sio jambo gumu, sio lazima ulete cheti cha NIDA, vyeti vya kuzaliwa vilivyohakikiwa na mwanasheria, uwe na usajili katika daftari la kudumu la mpiga kura, sijui uwe na nini, uwe na kiwango, uwe na pesa ya usajili isiyopungua 1,255,350. Hapana, sio hivyo, sio hivyo. Ukiona inatokea hivyo, ujue huo sio wokovu. Tumepewa hii neema bure, na mimi ninakuombea neema hii uipokee bure katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea neema ya wokovu, pokea neema ya kufunguliwa, pokea neema ya uhuru, pokea neema ya kufanywa mwana wa Mungu. Maana mambo haya hayatendeki si kwa kutaka kwetu wenyewe, bali neema inatufanya tuweze kutaka. Lakini na wakati wowote ule unaweza ukaamua. Si kazi ngumu kama nilivyokuambia. Mpokee Bwana Yesu kirahisi kabisa. Nimekuambia process ni rahisi kabisa. Utaendelea kuishi hapa duniani, utaendelea kufanya biashara zako, utaendelea kufanya kila kitu, lakini ndani yako kuna kitu cha ajabu kitakuwa kimeingia ambacho kitakusaidia wewe kuishi maisha ya amani, furaha na baraka. Lakini kikubwa zaidi ya hayo yote ni uhakika wa uzima wa milele. Haleluya! Ninaomba nikuombee usiku wa leo. Unaweza hapo ulipo ukafunika macho yako. Nitakuongoza sala inaitwa sala ya toba, ambayo hii ukiwa umeamua toka ndani ya moyo wako ya kwamba leo ninaamua kumpokea Bwana Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wangu, utaifuata. Lakini kama hutaki kumpokea Bwana Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usiseme haya nitakayosema, bali Mungu akusaidie, na wakati sahihi ni wakati huu. Na naomba nikuhakikishie kile ambacho utakizungumza wakati huu kinafanyika kama unavyozungumza. Wokovu tunaokoka kwa imani, tunafanywa wana wa Mungu kwa imani, tunaishi kwa imani, na imani hii inaleta matokeo yanayoonekana. Nimekupa mfano rahisi sana ya kwamba tunakemea mapepo kwa imani, kwa maneno yanalipuka physically. Tunaomba mtu aliyekuwa kipofu haoni macho, tunaomba arejeshewe kuona, tunaamini, alafu anaona uhalisia. Tunaomba Mungu atusaidie tufaulu masomo yetu. Masomo wakati mwingine yanakuja magumu, tunaomba huku tunasoma, baadaye tunaona tumefaulu. Ndivyo ambavyo Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata haya ambayo utakwenda kuyazungumza wakati huu utayasema na Mungu atafanya kama alivyosema. Unaweza kufunika macho yako, sema: Bwana Yesu,
Neema ya Mungu isipite nyumba yako.
mimi ni mwenye dhambi,
Sikayandaraboshararabasa.
ninakuja mbele zako,
Tumeandaliwa ahadi ya kuingia rahani mwake.
nimetambua ya kwamba nimekukosea
Mungu aliyoachilia kwako,
na nimekutenda dhambi.
achilie kwa ndugu zako, achilie kwa watoto wako.
Baba Mungu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu
Kubwa sana
kwenye kitabu cha uzima.
kwenye uzao
Ninamkataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu.
wako, iwe kubwa
Ninakupokea wewe Bwana, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisaidie e Yesu, nisaidie e Yesu, katika jina la Yesu, amen. Sasa umeokoka.
Nenda kanisa la watu waliookoka vizuri, waambie nilisikia injili redioni, nikamkiri Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wangu. Sasa nimeokoka, ninaomba mnisaidie. Watakuelekeza yote yaliyosalia ya kuyafanya, na hakika umekuwa mrithi wa uzima wa milele. Na kama umeokoka pamoja nami, wakati ninasali sala hii na umesali sala hii pamoja nami, ninaomba usisite pia kunijulisha. Hapa mwishoni nitakutajia namba ya simu. Unaweza ukatutafuta kwa namba zifuatazo. Namba moja ni ya Halotel 06 25 86 58 64, 06 25 86 58 64, 06 25 86 58 64. Au unaweza ukatutafuta kwa namba hii ya Voda 07 62 49 72 31. Ninarudia 07 62 49 72 31. Wasiliana na sisi, tutumie meseji kwamba nimeokoka, tutakuelekeza yote ya kupasayo kuyafanya. Lakini kama uko maeneo ya Mbeya na viunga vyake, karibu sana pia kanisani kwetu. Unaweza ukaja hata ukatutembelea, ukatusalimia, lakini hujaokoka, unaweza ukaja pia ukaokoka. Tunapatikana kanisa la Tanzania Assemblies of God, Ilomba International Christian Worship Center. Tuko chini ya mtumishi wa Mungu Vinak Amnon Mwakitaru pale Ilomba, njia panda ya kwenda VETA. Ukikaa hata tu barabarani utaona jengo refu liko pale la ghorofa. Karibu sana uabudu pamoja na sisi, tutafurahi sana kukuona umeungana pamoja nasi. Ibada zetu ni kila siku ya Jumapili saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 6:30. Jumatano kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12. Ijumaa saa 10 kamili jioni mpaka saa 12. Lakini tunazo program za wamama na vijana kila siku ya Jumatatu na Jumanne kuanzia saa 10 kamili hiyo jioni mpaka saa 12 kamili jioni. Karibu sana, uwe na amani na usisite kututembelea. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikutakie wiki yenye baraka, Jumatatu yenye baraka, Jumanne yenye baraka, Jumatano yenye baraka, Alhamisi yenye baraka, Ijumaa yenye baraka, Jumamosi yenye baraka, mpaka tutakapokutana tena Jumapili yenye baraka. Mungu akubariki sana. Tunapatikana pia YouTube kwenye chaneli yetu, kisearch tu Ufunuo wa Neno la Mungu utatupata hapo. Kama umemisi vipindi vilivyopita, kafuatilie huko, na Mungu wa mbinguni ataendelea kukubariki. Ubarikiwe sana, uwe na wakati mwema na wenye baraka tele.